Asubuhi ilifika, mchana ikafika, jua likazama. Magumu nayopita, mazuri nayopita, Baba wanitazama. Ningepata wapi?
Unajisikiaje?
Amani. Yaani sio amani tu. Amani moyoni.
Au unapenda ugali ugali nini?
Hamna.
Hmm?
Ila mpishi upo vizuri.
Hmm?
Mm.
Bwana shemeji.
Hongera.
Bwana shemeji.
Na.
Nikuulize swali.
Uliza bwana shemeji.
Hmm?
Mm.
Bado unamkumbuka dada?
Washe ndege wawili warukao pamoja hufanana washe. Mimi niache. Ndo maisha washe. Hapa pia tunatamba nayo.
Wewe. Hivi unajielewa kweli?
Wewe najua hunipendi, wewe hunipendi mimi. Hilo nalijua. Shemeji yangu hana maneno.
Naomba uniambie, aliochukua simu pale ndani ni nani?
Simu.
Bwana shemeji, kula bana. Kula bana. Hmm?
Sawa sawa.
Kula bana shemeji, kula.
Potezea simu mezani. Nimechukua mimi. Sijali simu ipo. Sielewi. Simu ipo. Hatachi.
Unamsikia mume wako? Kipumbavu hivi.
Simu ipo shemeji.
Hivi umemsikia alichoongea?
Simu ipo.
Sasa unaenda wapi? Muda wa kula umefika, alafu unataka kutoka. Ngoja kwanza. Halafu wewe si nilikupa kazi wewe? Ikawaje ghafla tu kapotea?
Wewe sister, nimekwambia unasumbua sana mpaka kichwa kinauma. Mimi nioshe vyombo. Eh? Nimeolewa.
Kumbe wewe kazi yako ni kuiba hela za watu na kuchukua simu. Kazi nyingine uziwezi.
Nifanyeje? Nifanyeje? Ndo swali najiuliza. Nifanyeje? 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 Kuacha ndo siwezi. Kama unavyojua maisha ya kibongo, kama hujasoma huwezi pata mchongo. Akutwa kutafuta kazi, nabaki
Unaifurahia tabia yako? Unasikia raha kubadilisha wanawake, sio?
mpaji.
Sinaongea na wewe.
Kuna muda na wasiwasi ya penzi letu, naona kama wewe sio kazi yangu,
Haya, huyu nani?
Wewe ni rafiki yangu.
kutwa kuzulula
Rafiki yako yani nimekuja toka muda naangalia. Rafiki yako mnatoka ndani.
yoyote ni kutafuta visenti.
Modi, samani, kwani huyu ni nani yako?
Mahala kuheshimu muda wa kula.
Kama hujasoma huwezi pata
Mueleweshe mimi ni nani yako.
akutwa kuzulula kutafuta kazi, na baki kimacho juu juu na momba mpaji.
Kwa hiyo
Kuna muda na wasiwasi ya penzi letu,
mimi ndo rafiki yako, si ndio? Hmm?
naona kama
Nijibu Mohamed. Mimi rafiki yako?
kutwa kuzulula
Sikia sasa. Mimi hayo mengine hayanihusu.
kudadeki, yote ni kutafuta
Sawa, tufanye hivi. Mimi naomba hela tu ya boda, mimi niende zangu nyumbani. Si mimi ni rafiki yako? Hamna shida.
Nifanyeje, nifanyeje,
Nenda toka mwambie boda akupeleke nitamlipa.
ninajiuliza,
Sikia nikwambie. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kunitafuta.
nifanyeje,
Kwa sababu mimi naonekana mimi ni rafiki yako. Yaani mimi najitapa nina mpenzi, kumbe wewe unaniita mimi rafiki yako. Sasa kuanzia leo sitaki kusikia simu yako. Sitaki ukija pale nyumbani, iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Full stop.
kama hujasoma huwezi pata mchongo, akutwa kuzulula kutafuta kazi, na baki kimacho juu.
Unasumbua bana, unasumbua. Ah.
Hivi wewe sasa hivi imekuwa ni wewe bia na wewe pombe na wewe. Hivi una shida gani wewe? Alafu taratibu. Unakimbizwa.
Kama hujasoma huwezi pata mchongo,
We Mudi, unamfahamu Kalunde?
kutwa kuzulula kutafuta kazi, na baki
Hamna, sije kumuona.
Una hakika umfahamu?
unamwomba mpa.
Sasa ningekuwa namjua ningekataa. Mimi simjui, sije kumuona.
Na wasiwasi juu ya penzi letu,
Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
kama
Sitaki unitafute, yani sitaki unijue kiufupi. Kila mtu aendelee na maisha yake.
Hebu naomba basi uje ndani tuzungumze.
Hebu niache, usinishike.
kudadeki, hiyo yote ni kutafuta visenti. Nifanyeje, nifanyeje? Asubuhi ilifika, mchana ikafika, jua likazama. Magumu nayopita, mazuri nayopita, Baba wanitazama.
Bwana shemeji.
Bwana shemeji vipi?
Ah. Hii nyumba kali sana. Pia ni bonge la mjengo. Sikutegemea kabisa.
Na wala sio hii tu nyumba, bwana shemeji. Nikwambia mimi ni mfanyabiashara. Umeona? Sasa hivi tayari kampuni iko safi, kazi imefanyika, na ile biashara ile niliyokukabidhi ile, nataka nikuongezee mtaji.
Wow.
Ikiwezekana kabisa unauza jumla jumla.
Yaani tutoke kwenye rejareja.
Uende kwenye jumla jumla, viatu nini, yani kila kinachohitajika kwa mwanadamu kikae mle. Mimi ndo Chemka.
Ah.
Mimi ndo yani Chemka kwa Kiswahili wanaita ya moto.
Chemka.
Yani ndo mimi.
Ah, kwa kweli. Ah, utakuwa umeupiga mwingi sana.
Bwana shemeji, nilikwambia tulia. Acha kuwaza kitu ambacho sio riziki hakiliki.
Ah, ni kweli kabisa.
Umeona sasa hivi ule mtaji wako ule na kuongezeepo mara 8, yani inakuwa duka la jumla. Ukikaa pale yani unaangalia vitu hivyo.
Muda sio mrefu, ndani ya wiki hii tu, yani mambo yana japa.
Sawa.
Niko vizuri.
Kifupi bwana shemeji, nikushukuru sana kwa sababu ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako, kwa sababu imani ya mtu huwezi kuijua yaliyomo ndani yake.
Na kweli, na ndio maana napenda sana mimi kukusihi. Na huwa ninakusihi kwa kila siku, acha mawazo. Mimi na maana mawazo yanamsababisha mtu anafeli anachokiwaza cha maendeleo, aidha anakonda, anakuwa kama vile anaumwa. Kwa nini basi uishi hivyo na wakati mimi niko vizuri? Kula bata, relax. Sema hivi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Tugange haya.
Na kwaje bwana shemeji? Kama kawaida. Oya, mimi ngoja nikuache. Kama kawaida.
Basi haina shida.
Haya poa.
Mpe hai.
Kuwa na imani, ishi kama mwanaume, acha baridi baridi bwana shemeji. Vipi bwana?
Nakubali.
Kaa hivi yani, nakaa
Ah, bwana shemeji huyo. Simu hizo za tajiri. Za kazini hizo.
Tayari hapo.
Haya bwana shemeji.
Haya poa.
Mwenzangu uko high, mi bado niko low. Mwenzangu international, mi bado niko low. Uko high classic, life langu halieleweki. Je, utakubali wewe?
Habari yako?
Salama bosi, karibu.
Habari za kazi?
Nzuri. Karibu.
Meneja yupo?
Yeah, yuko ofisini kwake.
Haya.
Oh, my boss.
Meneja.
Welcome. Karibu.
Habari yako meneja?
Salama kabisa.
Kwema lakini mambo yanaendaje hapa?
Kwema. Ah, tunamshukuru Mungu.
Poa na kazi.
Ah, thank you.
Vipi lakini?
Kila kitu kiko sawa.
Amani ipo?
Ya kutosha.
Usalama upo? Basi sawa. Nimeona mabadiliko meneja katika utendaji wako wa kazi. Na nimepita hapa kuprove, kuhakiki, na kweli nimehakikisha unafanya kazi nzuri sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiendelea kufanya kazi kwa mfumo huu, takupandishia mshahara, takulipa, takuongezea nusu ya mshahara ulionao kwa sasa.
Yeah.
Kuna msemo watu wanasema, jiamini utaaminiwa. Nitakuongezea mshahara, fanya kazi kwa uaminifu. Kuna watu niliwaagiza kuja kuongea nao, walifika,
Yeah, alikuja.
mkazungumza nao, safi.
Yeah, tulizungumza naye vizuri sana.
Mume wangu, mimi naenda sokoni.
Oh, naenda sokoni.
Ndiyo.
Sawa.
Lakini pamoja na haya, nilikuwa naomba uongee na kakaangu kuhusu tabia yake.
Ni sawa, lakini sasa unajua huyu ni ndugu yako. Na sio ndugu yako tu, ni wa damu. Kuna vitu vingine mimi naweza nikaviamua kama baba mwenye nyumba, halafu vikaenda tofauti kabisa. Basi sasa natakiwa tuelewane. Mimi nitazungumza naye, lakini kama akiendelea tu na tabia hii alionayo, hapa nyumbani patamshinda. Hata mimi sitavumilia tena kwa tabia anayoifanya.
Sawa, mume wangu, mimi nimekuelewa. Kila kauli utakayotamka Kwangu ni sheria na nitakutii. Anyway, acha niende sokoni.
Basi poa, hamna neno. Wahi kurudi.
Sawa. Kwa hiyo acha kwanza mimi niende, alafu tutaonana baadaye.
Oh. Sawa, and boss, kuna kitu nataka nizungumze.
Ndio.
Kwanza asante sana kwa hii opportunity ulionipatia. Lakini nataka niseme kwamba hii mimi ni experience yangu kufanya kazi vizuri na kwa uhodari kwangu mimi ni kitu cha kawaida kabisa. Hivyo basi ni kupromise to my boss kwamba hakutokuwa na mistake yoyote wala mwingiliano wa mambo yoyote kama meneja hapa nipo ndani ya D ya Mungu Mengi Company.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Ukiendelea kufanya kazi kwa mfumo huu, takupandishia mshahara.
Yeah.
Takulipa, takuongezea nusu ya mshahara ulionao kwa sasa. Kuna msemo watu wanasema, jiamini utaaminiwa. Nitakuongezea mshahara. Fanya kazi kwa uaminifu. Baadaye basi.
Ah, hakuna tatizo. Okay. Go. Oh. E Mungu. Thank you God. Ah! Niende wapi mimi? D ya Mungu Company. Ukiendelea kufanya kazi vizuri, nusu ya mshahara ulionao utaongezewa. Ize nitakomaa. Let's go. And huyu nani? Hey, Janeti. Hebu njoo ushuhudie kwamba elimu yangu sikuipeleka bure Mloganzila. Ah! Come on bana, acha wivu. Ah. Oh. Familia, my family. Njoo bana, acha wivu. Ah.
Bado niko low. Mwenzangu international, mi bado niko low. Uko high classic, life langu halieleweki. Je, utakubali wewe ukijalala njaa? Waga na tafakali, wazazi wakiona umefuba.
Ah.
Ah!
Bwana shemeji.
Ah, bwana Shem. Na hivi umenikuta hapa niko bize bize, karibu sana. Ah, bwana. Nimetoka kuemea kwenye ile duka la mjini pale uliponielekeza pale. Naiona mali mpya hii.
Hii chuma hii.
Naiona mali hiyo Shem.
Hii chuma bwana. Hadi na vitu hivi.
Shem, si unaelewa mazingira.
Hapa
Hapo.
nimekubali kwamba unafaa kwa kila design.
Sasa hivi
Yaani unastahili kuitwa mpambanaji, fighter, mwelewa hivyo. Ndio maana nilikwambia achana na mawazo. Umeona sasa?
unajua bwana shemeji, kuna muda ukituliza akili mambo yanajienzi yenyewe. Karibu bwana.
Asante sana. Nimeona mali mzigo mpya kweli.
Mali mpya hii shemeji.
Sasa hivi si unafanya kazi bila shida.
Bwana shemeji. Wewe mwenyewe sasa hivi unaona mandhari yanafaa.
Hadi
Ah!
hongera sana.
Bwana shemeji.
Inatakiwa iwe hivi. Sawa? Yaani mwanaume kazi na kazi vitendo.
Ah, kweli.
Hata kama mtu anakuuliza kwamba unafanya kazi, anamwambia ninafanya kazi, nina kazi bora mimi. Sio bora kazi, ni nina kazi bora.
Ah, kweli. Ah, kuna viatu pale aliagizia mteja 45,000.
Ndio?
Sasa ila kimoja sikioni, sijui nimekiweka wapi maskini.
Tuliza tu akili, sisi ndo umeshusha mzigo, una pressure.
Na ninajua sasa hivi sasa biashara inaenda vizuri. Na ninachotaka kukusihi, usije ukasahau kamwe, uaminifu ndo silaha ya mafanikio yako.
Shemeji, nimekuita hapa tuzungumze sisi kama wanaume. Ni kipi haswa kinachokufanya ulewe wakati wote? Na shemeji,
Bwana shemeji, mimi niombe radhi kwa yaliyotokea. Yaani shemeji, mimi kusema kweli naona tu bora niende. Maana kichwa changu kikisema kwamba tubadilishane shemeji, yaani nisikwambie namna kinavyoishia. Ni mengi, ni mengi, ni mengi shemeji, hadi naumwa kichwa mwenyewe. Ila sina budi tu ya kusema shemeji kwamba nisamehe tu kwa hili. Taratibu tu na mimi nitabadilika.
unajua bwana shemeji, unanipiga matukio mazito mno. Eh? Mara unaweka hela mezani inapita, unaweka simu inapita, unalewa, unadondoka barabarani ovyo, eh? Unajikojolea, unajinyea. Eh? Mbona vitu unavyovifanya viendani na umri? Umekuwa shemeji, vitu vingine unatakiwa uache. Sio kila kitu ulichokipitia utotoni unatakiwa ukiendeleze. Vitu vingine ni vya kuacha bwana shemeji. Eh? Unajua vitu unavyovifanya haviendani kabisa. Kwanza mimi bwana shemeji ulikuwa umenifikisha mbali. Lazima niseme ukweli. Nilikuwa nakuangalia tu vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Eh? Mara unalewa, mara unafanyaje, yani hamna kila kitu, unakula, eh? Unaoga, unavaa vizuri, unalala pazuri, lakini vitu unavyovifanya ni tofauti kabisa. Au mimi nilikosea kukupokea hapa na kukaa kwangu?
Unajua bwana shemeji, siku nyingi sana huwa nasikiliza ushauri wako. Na pengine nikiwa na mawazo au nini, huwa napenda kukushirikisha kwa sababu kichwa changu chenyewe kitulize mawazo na tuende kazi nzuri. Bwana shemeji, kubali sana bwana shemeji.
Nilikwambia nitakuweka sehemu salama, sehemu nzuri. Umeona sasa?
Ulisema jana unaenda kule ofisini, ulienda?
Shapanga maswala sasa, na kuna sehemu ni inatakiwa tutafute mfanyakazi tena, tuongeze kampuni jirani, tumetanuka. Kwa hiyo baadaye wewe utakuwa meneja wa kwetu, unazungukia mapato eh?
Shemeji, mbona utanifanya niwe na kitambi na huu mwili sasa?
Nenepa.
Bwana shemeji. Ngoja niendelee bwana shemeji bwana.
Sasa kuna sehemu mimi nakwenda, kuna nimekuja na mshikaji pale, tuna mazungumzo ya kiofisi. Kwa hiyo nimepita tu mara moja kucheki hapa unaendelea vipi? Piga kazi.
Usijali bwana shemeji.
Piga kazi, nitakuweka sehemu nzuri utaenjoy.
Haina shida bwana shemeji.
Haya haya.
Haya poa.
Yaani shemeji, kwa kifupi tu ndo nazidi kusisitiza kwamba naomba radhi kwa kile kilichotokea humu ndani. Kiufupi kwamba mke wangu hahusiki. Simu mimi kweli, yaani niliweka pale simu nyingi nikamsaidia. Ila shemeji, nakuomba kwamba simu yako tu itarudi tu, nitairudisha tu. Shemeji, nakuomba nisamehe kwa hilo. Yaani itarudi tu simu yako.
Sikia bwana shemeji, kama utaendelea na hii tabia, narudia, kama utaendelea na hii tabia bwana shemeji ya kunywa pombe, unalewa, unadondoka barabarani, sijui si unajikojolea, unajinyea, unachukua hela, unachukua simu, kila kitu, alafu naishi kwangu, bwana shemeji, hapa patakushinda. Hivyo basi nakupa nafasi ya mwisho, tuone unacheza vipi. Ukicheza nje na utaratibu kama ninavyotaka mimi mwanafamilia, patakushinda. Utatoka bwana shemeji.
Huyu bwana Kasere bado amelala. Akiamka mwambie nimeenda ofisini mara moja. Sawa? Sichelewi sana. Haya.
Ila wewe ulinihakikishia kwamba hakutokuwa na tatizo, si ndivyo?
Ndio.
Sasa apokee simu na hatujui mpaka sasa hivi kama yuko wapi.
Hebu jaribu kumpigia tena.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Inaita.
Patikana.
Sasa tunafanyaje?
Na akisema aje hapa D ya Mungu mengi mwenyewe afike huko ndani. Hakutokuwa na msamaria mtume. Hakutokuwa na msamaria mtume hapa wewe. Who's this guy, my friend? Unafanya nini? Unazungumza nini?
Lakini mimi sikutegemea kama yote yatatokea.
Tegemea kwenye hela za watu.
Vipi nyie?
Wewe dada vipi? Eh? Uoni? Hivi kweli ningekugonga hapo ungenilaumu? Eh? Yaani kweli unatoka barabarani kokote mpaka sasa hivi uoni? Wewe dada vipi? Kama umeachwa na mwanako ungesema, sio kutembea barabarani kama vile uoni. Shi, afu wewe dada sikiliza. Mimi ningekuwa mtu mwingine angekugonga mpuzi mkubwa wewe. Afu wewe vipi? Mke wako huyu?
Samahani brother.
Nimsamee nini ningemgonga?
Nisamehe kwa ajili.
Wewe shenzi.
Inatosha brother. Hivi una akili kweli? Eh? Nakuuliza una akili? Aya, unaona sasa mapenzi yalivyokutesa, si ndio? Eh? Naenda kwa Mudi, naenda kwa Mudi. Eh, unaona sasa muda alivyokufanyia? Si umeona? Eh? Yaani unaona raha tu kunizalilisha barabarani kama hivi. Hivi una nini wewe kwenye Eh? Nini sasa? Yaani unanizalilisha sijui hili kichwa halina akili hili. Ah. Yaani wewe. Yaani wewe. Wewe.
Wewe. Wewe. Nakusanda kwa mara nyingine nakwambia hivi. Huna mamlaka ya kunipiga mimi. Unanifahamu mimi? Unanijua?
Kalunde. Are you serious? Eh?
Ndiyo.
Mimi kaka yako unanijibu mimi hivyo, si ndio? Kalunde. Kalunde, usijichetue akili. Usijichetue akili. Ina maana mimi unijui mimi ni nani, si ndio? Mimi kaka yako unanijibu hivyo? Kalunde kweli?
Sina kaka. Kakaangu unayemfahamu mimi nishamzika muda mrefu. Sina baba, sina mama, sina dada, sina kaka. Wote nishazika miaka hii miwili iliyopita. Siwezi kuangalia nyuma tena.
Ina maana mimi unijui mimi ni nani, si ndio?
Sikufahamu.
Upo sawa?
Niko sawa na ninajielewa nini nafanya.
Wewe uko maisha ya raha. Uko unachemka. Una enjoy. Sina ndugu kama wewe. Ungekuwa ndugu yangu wewe. Ungekubali mimi ninyanyasike? Unanipiga kama nani? Nakuuliza unanipiga kama nani?
Na kupiga kama mdogo wangu ambaye huna akili ufikiri mbele wala nyuma.
Nakwambia hivi, huna mamlaka ya kunipiga mimi. Leo iwe mwanzo na mwisho.
Kasele. Upo sawa?
Nipo sawa.
Una shida gani labda?
No, nipo sawa, wala usijali.
Hapana. Haupo hapa kabisa, unaonekana una mawazo sana.
Ni kweli unachokizungumza. Unajua kuna muda nawaza, nafikiria sana Kalunde.
Nauliza vipi? Manager. Nini hiki?
Ni hitilafu tu.
No. Manager, nauliza ni nini hiki? Wewe. Eh?
Lakini
Nini manager, unaongea nini? Eh? Unaongea nini? Yaani unatuma pesa bila document sahihi. Nini hiki manager? Wewe kama kazi imewashinda mseme, manager atakufunga. Wewe ilikuwaje kwanza? Eh?
baada ya nusu saa tulipiga simu, alikuwa yuko hewani vizuri, lakini tumempigia baada ya dakika 15 akatoka hewani. Ndio hapo ambapo tunashindwa kuelewa.
Unaniambia nini hicho? Wewe ilikuwaje?
Yes.
Kuna kitu ambacho nimekuja kugundua kwenye maisha. Moyo. Kwa nimeamua tu kumove on. Kwa sababu yeye ndo ameamua kuchagua maisha hayo. Kwa kidogo ndo nimekuwa kwenye dimbwi kidogo la mawazo.
Sasa hautaki kufikiria sana. Unadhania ukifikiria sana, ukiwaza sana ndo itakuwa solution ya kutatua tatizo?
Hapana. Upo sahihi unachokizungumza. Ndio maana nimesema nimeamua kumove on.
Kama imetokea imeshatokea.
Ni kweli. Karibu.
Mimi kuja tu tupige story, nimekuta huko huko na mawazo bado nashindwa kuelewa.
Ndio hivyo bana. Mara moja, si unajua kichwa kina mambo mengi.
Utapungua zaidi ya hapo na ulivyo mwembamba. Utakuwa mwembamba zaidi ya hapo.
Wewe.
Shauri yako. Mimi nakwambia ukweli.
Acha basi masiara. Yaani hapa ndo nataka nianze kwenda gym hapa sasa.
Masiara. Mungu wangu, si utavunjika huko.
Nitavunjika wapi? Kuna wembamba zaidi yangu hapa nakwambia. Ndio hivi.
Nikuletee kinywaji gani?
Maji tu.
Maji. Juisi nini? Leo tutengeneze juisi tamu wewe.
Maji tu.
Tazako ushabu unataka kukutawala. Mimi sikuletei maji. Sasa kutengeneza juisi afu nikuletee maji.
Leta tu maji.
Mimi sitaki.
Tena.
Ah, nakuletea bana.
Haya bana.
Yeah. Yes. Oh. Basi sawa, sawa. Hakikisha unakuwa unanijulisha. Yes. Okay, sawa.
Ilikuwa ni network, lakini kaniambia baada ya masaa 2.
Yaani bila kufika mzigo meneja leo hatuelewani. Kazi gani hizi? Bila mzigo mimi siwaelewi kivyovyote. Wewe meneja.
Yes. Yes, so sorry. So sorry.
Ilifika mchana ikafika, jua likazama. Magumu nayopita, mazuri nayopita, Baba wanitazama. Ningepata wapi nguvu kama si wewe? Mtoa zawadi na hukumu, Baba ni wewe. Univushe kwa majanga Baba, unitupi mkono. Naamini wachache japo wengi wanipenda. Uniamsha kwa asubuhi Baba, nikumbushe kukushukuru. Mwana usijapatwa kiburi, kusema ni kukufuru. Hakuna sekunde saa pasina ya wewe, baraka hazitoki bila ya wewe. Wewe Baba, nitie nguvu. Wewe Baba, nitie nguvu. Wewe Baba, nitie nguvu. Watu wanasema mabaya juu yangu, lakini sijali. Wengine wanasema nashindana nao, mbona ni hatari. Baba ulisema nitavuka bahari kwa kuamini, lolote naweza fanya kama tu Baba wewe nikikuamini. Wewe unayejua hatma yangu, wewe unayetoa riziki yangu, Baba ndo unayejua fungu langu, ni wewe. Wewe unayejua hatma yangu, wewe unayetoa riziki yangu, Baba ndo unayejua fungu langu, ni wewe. Wewe Baba, nitie nguvu. Wewe Baba, nitie nguvu.
Habari za saizi?
Ni salama.
Kwema. Shemeji nimemkuta.
Hayupo.
Ameenda wapi labda?
Kwani Kiswahili waga kieleweki, labda mpaka tuzungumze Kichina? Eh? Kwamba Shangshi Hashei hayupo, toka nje. Huyu vipi huyu? Unajua kwamba sisi tumevurugwa hapa kiasi gani? Una take easy bwana shemeji, who are which? Who is this guy my friend? Na huyu mpumbavu akija kurudi humu.
Asubuhi ilifika, mchana ikafika, jua likazama. Magumu nayopita, mazuri nayopita, Baba wanitazama. Ningepata wapi nguvu kama si wewe? Mtoa zawadi na hukumu, Baba ni wewe. Univushe kwa majanga Baba, unitupi mkono. Naamini wachache japo wengi wanipenda. Uniamsha kwa asubuhi Baba, nikumbushe kukushukuru. Mwana sijapata kiburi,